Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa nimepigwa simu na watu wengi sana tangia jana na juzi, na wengi wao walikuwa wakihitaji kupata kisomo, kupata dua, na insha Allah nikasema nitawafanyia dua, na wamekuja ofisini kwangu hapa na nimewafanyia kisomo kizuri insha Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukubalia kisomo chetu. Kuna wewe ukihitaji kisomo cha aina yoyote, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitafute ili niweze kufanyia kisomo hicho, na Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako na atakuondoshia matatizo yako. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitafute kwa ajili ya kupata dua mbalimbali, kupata visomo mbalimbali, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na husda na akukinge na watu wabaya, lakini pia biashara zako ziende, mambo yako yaende. Nimegundua kwamba watu wengi sana katika ulimwengu wa kisasa wamekuwa ni wenye kuandamwa na maadui. Uadui umekuwa mkubwa, ubaya umekuwa mkubwa, watu wanatupiana majini, watu wanatupiana mashetani, watu wanatupiana uchawi, sihiri, balaa juu ya balaa, mtu kafungwa. Sasa mambo yake mengi hayendi, kila kitu anachokifanya hakiwi, kwa sababu tayari ameshapigwa uchawi, amesharogwa. Sasa leo nitakuletea kisomo kizuri hichi inshallah, nenda kakifanya inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ataangamiza wabaya wako wote, ataangamiza majini wako wote, ataangamiza kila kitu kilichokuwa kibaya kwako, na Allah atakufungua na atakupa riziki sehemu usiyotarajia. Inshallah, kisomo hichi ni kikubwa sana, ni kisomo kikubwa sana kwa sababu kina vitabu special. Sio kila kitabu tu ni kusomwa, hapana, kuna kuwa na vitabu special. Na wallahi wabillahi watallah, ukienda sambamba na mimi ukifanya kisomo hichi, basi maadui zako wote wataangamia. Kila kitu kilichokuwa kibaya kwa upande wako kitaondoka insha Allah, na utaondokewa na sihiri na hasadi yote itaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisomo chenyewe ni hii, kakitafute kitabu hichi. Wewe unataka kufanya kisomo, lazima upate kitabu hichi. Unakiona hichi kitabu? Hichi kitabu ukisomewa, sawa? Ukisomewa kitabu hichi, kisha kuna mafuta haya. Unaona mafuta ya hasadi haya hapa. Kwa ukisomewa kitabu hichi mpaka mwisho chote, ni kitabu kikubwa, ni dua refu sana, sawa? Kisha ukija ofisini kwangu nakupa na mafuta haya ya kujipaka kwa ajili ya kujikinga na hasadi. Kitabu hichi kazi yake ni kubatilisha ubaya wote, ni kuangamiza maadui wako wote, ni kuangamiza uchawi wote, sihiri yote utaangamiza kupitia kitabu hichi. Jina la kitabu kinaitwa Yasinul Hilak. Yasinul Hilaku. Maanake ni Yasini ya kuangamiza, fi hilul aqdi, katika kufungua vifungo, wa sihri, na kitabu hichi kinabatilisha, kinatoa uchawi wote, wa dafa shari, lakini pia kitabu hichi, dua hii inaondosha shari zote, wa shifau min kulli maradhi, lakini kitabu hichi kinaponya na kinatibu maradhi yote, wal afati, lakini pia kitabu hichi kinaondosha maafa kwako, wanuksi, lakini pia kitabu hichi kinatoa nuksi. Inshallah khairi, fanya dua kupitia kitabu hichi insha Allah. Na vitabu hivi sio rahisi kupatikana madukani. Ukihitaji kufanyiwa kisomo hicho insha Allah, nione kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitakufanyia popote ulipo, iwe ndani ya Tanzania, iwe Zanzibar, iwe nje ya Tanzania, iwe Qatar, Dubai, Marekani, South Africa, Burundi, Kenya, kote nitakufanya kitabu hichi. Wabaya wako wote wataangamia kupitia kitabu hichi. Lakini kitabu hichi pia kinaendana na, ni lazima uchinje mnyama, ni lazima uchinje mnyama, na dua yake ndani ipo hivi. Ni lazima uchinje mnyama na dua yake ndani ipo hivi. Kwa insha Allah, ukitaka kufanyiwa kisomo hichi kuangamiza maadui wako, wabaya wako, mahasidi wako, sihiri iliyokuwepo katika mwili wako, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp zapo, Nikusomee kitabu hichi kinaitwa Yasinul Hilaku. Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Lakini pia usisahau, ni lazima uchinje mnyama katika kidogo kisomo hicho, kwa sababu ni kisomo kikubwa. Lakini pia kuna mafuta haya ya kujikinga na hasadi pia ninayo ofisini kwangu. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi nenda kaifanyie kazi na mpe na mwenzako. Ile Yasini Hilaki ni Yasini ya kuangamiza maadui wako. Kuna watu wamefungwa, kuna watu kila analofanya halendi. Kwa sababu gani? Tayari kashafungwa marbutwa hasadi katika mwili wake. Inshallah kheri, maadui wako wote utawaangamiza kupitia kitabu hicho. Tumwombe Allah tufanye pesi. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ukihitaji kufanyiwa basi nione kwa namba zangu za WhatsApp na mimi nitakufanyia, uweko nchi yoyote, mimi nakufanyia, nitakupa utaratibu tu wa kufanya fulani, basi mambo yako yote tena vizuri inshallah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.